Good. Hizo nguvu zako ungeenda kuchukua jembe kijijini kwenu na ukalima, na sio humu ndani kwangu. Maxi, hebu angalia hii nyumba.
Naam bosi.
Angalia! Unaniletea tozi mimi? Tozi!
Madam, sio tozi, ni rafiki yangu na anaweza kufanya kazi.
Eh? Ha. Ni rafiki yako wewe, sio ndani kwangu. Sikiliza. Tena naomba unisikilize kwa makini. Maxi, sitaongea tena na wewe. Wewe ukija kurudia tena huu upumbavu wa leo, takurudisha kwenu.
Samahani bosi.
Kwenu kijijini. Siwezi kukaa na mtu mimi kila siku ananipigisha kelele naonekana sasa ni chizi na weuka kwa ajili yako. Siwezi. Navyoongea, kijana umeingia mlango gani? Huna mdomo.
Ule pale.
Ule, naomba wakati unavotoka toka taratibu, usije ukanichafulia kioo changu cha mlango. Sawa? Toka nje! Out! Na wewe kaendelea na kazi. Toka!
Angel. We Angel. Amka.
Lakini dada nini? Mbona tunaanza tena kusumbuana? Mimi shangaa kuja kupumzika jamani.
Amka kwanza tuongee.
Ah, naambia.
Nampigia shemeji yako mpaka saa hizi hapatikani. Na kuna muda simu yake inaita, yaani hata sielewi kabisa. Kwa hiyo naomba simu yako nimpigie kupitia simu yako.
Alafu nimekumbuka simu yangu yenyewe haina hata salio. Kwani dada kuna shida gani?
Mimi hata sijui amepatwa na nini. Maana hanipigii simu, nikipiga simu ndo napata changamoto kama hizo. Kwa hapa nilipo sielewi kabisa.
Mimi sina hata salio mwana. Ila dada, kwani usimwache tu, atakutafuta bana. Mimi niache kwanza nilale bana.
Yaani mwanangu hapa sasa hivi hatuna jinsi. Kwa hiyo cha msingi tu inabidi uingie pale mtaani. Si umeelewa? Funguo iko chini pale. Si unajua napokaaga.
Sasa ndugu yangu, mi kwa sasa nafanyaje? Na unajua kabisa fika hii hali ambayo naipitia kwa sasa. Sina mishe yoyote ile ambayo naweza nikafanya, sina mitikasi yoyote ile. Yaani inakuweje ndugu yangu, au tunafanyaje?
Hebu sikiza Rajay, nikwambie kitu. Sawa? Usiseme unafanyaje. Si umeelewa? Hichi lilokuwepo sasa hivi tutajua tunafanya kitu gani. Sawa? Kama simu ya kulala ipo, mazingira mengine yote yanafanyika. Si umeelewa? Hapa sasa hivi kitachotumiza kitu hichi kimoja tu. Mazingira ya kula na vitu vingine. Umeelewa? Sasa hivi nachokushauri kitu hichi kimoja tu. Wewe uza simu.
Niuze simu?
Eh.
Mimi sidhani kama kuuza simu ni swala zuri au ni wazo zuri. Kwa sababu simu ndo kila kitu, simu ndo connection ya kila kitu. Aya, nikisema niuze simu, kama nikija nikakwama kwa wakati mwingine itakuwaje? Kumbuka hata wewe pia nimekupata kupitia simu. Aya, nikija nikapata changamoto yoyote ama tatizo lingine lolote, inakuweje sasa?
Sikia. Fikiria kuhusu hilo utajulisha.
Una shida gani? Nakupigia simu zangu usiku mzima. Haikutosha asubuhi leo nimekupigia toka asubuhi. Sijaona meseji, sijaona kitu chochote. Kwa unataka kuniambia simu zangu ulikopo zioni au meseji una?
I'm sorry. Simu zako ni kweli nimeziona. Lakini nadhani unajua fika hali ambayo naipitia kwa sasa. Hata hiyo shilingi 500 ya kuweka vocha sina. Sina kazi, sina pesa. Mbona kama unajisaulisha? Na wakati hali nilionayo kuanzia mwanzo mpaka mwisho naelewa fika. Ni kweli simu zako nimeziona, lakini sikuona kitu chochote kile. Na ndio maana unaona nimetoka huko nilikotoka. Nimekuja hapa kwa ajili yako.
Yaani simu kwa maisha ya kibongo unaniongopea. Kutwa mzima, usiku mzima. Wewe una yako. Sasa tusisumbuane. Wewe mtu mzima na mimi pia mtu mzima.
Kijana, unaweza kufanya kazi gani hapa?
Samahani madam. Mimi naweza kufanya kazi yoyote ile ambayo iko humu ndani kwako, kwa sababu najiamini. Mimi ni kijana jasiri, shupavu, mwenye nguvu na uwezo wa kufanya kazi yoyote humu ndani kwako. Naomba unisaidie madam, na shida sana na kazi. Ina maana wewe unapenda maisha ambayo unapitia. Unaipenda hii hali ambayo unaipitia, si ndio? Mimi ninavyopitia shida, wewe kwako inakufurahisha, si ndio? Hivi unajua nimepitia mambo mangapi? Unajua nimekutana na nini labda barabarani mpaka mimi kufika hapa? Kwa nini huwazi hilo? Kwa nini ufikirii kuhusu hilo? Please. Nakuomba usinifikirie vibaya. Nakupenda. Nakuheshimu pia. Hupaswi kufikiria hicho kitu ambacho nakifikiria kwa sasa.
Mimi sio mwongeaji. Mimi sio mtu mkali kwa mpenzi wangu, lakini hayo tunatafuta wewe mwenyewe. Ni vitu simple, tungekuwa na simu karibu yote isingetokea.
I'm sorry.
Sawa.
Yeah, sawa, ya heri kweli.
Yeah.
Okay. Njoo.
Jambo, shikamoo. Dada yupo sebuleni, mimi nipo chumbani. Ah, sawa. Ngoja nimpelekee.
Kweli nimenasa, sina ujanja sina ujanja Ah, Maria Mary, safari ni ajali, haina kinga.
Maxi.
Ah, madam.
Niambie.
Sorry.
Naona unamalizia malizia hapo.
Si unajua tena. Piga kazi kidogo.
Na ufanyaji kazi vizuri bila kufokewa.
Ah, unajua tena muda mwingine nachoka. Mimi pia binadamu unajua eh.
Una enjoy mwenyewe. Basi tuachane nayo. Ni kwanza kumpigia yule mwenzio yule.
Alaje.
Mpigie simu aje. Nini? Uamini au?
Yaani Alaje
Alajei eh? Huyo huyo ungempigia maana unajua nimekaa nimefikiria, nimeona tu aje kufanya kazi kiukweli.
imeisha.
Mpigie.
Muda mwingine madam wangu mimi nakukubali sana yani. Nakuwaga mkali alafu baadaye
Ushaanza bwana, hebu fanya kwanza kama nilivyokuambia, maana nataka nitoke kwa unamsubiria. Sawa?
Sasa hivi nampigia simu. Sasa hivi.
Fanya hivyo.
Haya. Alaje hiyo.
Na wewe.
Ah, madam umetisha. Umesikia mwanangu? Yaani njoo sasa kodi ya ambulance baba. Sasa hivi. Yaani kodi ya ambulance, yaani kama unachelewa dakika 2 anataka kuondoka. Kodi ya ambulance ndugu yangu. Yaani tena ikiwezekana kimbia, acha ndala, yani haya. Alaje hiyo.
Ulinishika mkono ukaniahidi hutaniacha. Leo nashika pumzi nikiuliza.
Ulisema unaitwa nani vile?
Naitwa Rajay.
Alajei. Samahani kwa kile kilichotokea hapo mwanzo. Naomba niombe radhi. Unajua kuna muda yani Max ananivuruga sana humu ndani. Yaani ananivuruga kichwa changu, ananivuruga mpaka basi. Kwa unakuta anashindwa kujizuia. Umeona? Nakuwa tu ni mkali kama vile. Naomba tu nisamehe kakaangu. Samehe sana.
Ondoa shaka kuhusu hilo madam. Mimi nimeshasamehe kabisa na kila kitu nimesha fresh.
Pia karibu sana, karibu sana. Hai kia Mungu, unajua kuna muda kichwa kinakuwa na mambo mengi yani hivyo. Ila sasa tuingie kwenye swala la kazi. Mimi naitwa Madam Messi. Karibu sana hapa kama mazingira unavyoyaona eh. Na kweli nilimwambia Max anitafutie mtu ili aweze kusaidiwa kazi, maana kazi zimekuwa ni nyingi, anazidiwa kiukweli. Kwa hiyo karibu sana kijana. Na kingine nimekaa nimefikiria hapa, wewe hautakuwa kama Max. Yaani nikimaanisha hautofanya zile kazi anazofanya Max. Utafanya tu kazi zingine. Ila kitu ambacho nakiomba kutoka kwako, uaminifu. Sijui tunaelewana hapo? Nataka uwe unabidii kufanya kazi, yaani unajituma. Unajua kuna yule mtu anajituma kabla hajatumwa, hapo tutaenda sawa. Yaani hapo ni vizuri kabisa, tutaenda sawa. Kwa hiyo nahitaji uwe mwaminifu kama nyumba unavyoiona hivi, nahitaji mtu mwaminifu, sitaki tu chokola chokola huko atoke nje sijui nini. Humu ndani na vitu vya thamani vingi sana. Yaani na vitu vya gharama vingi vingi vingi. Kwa sio kwamba nasema wewe ni kibaka, hapana. Ila nataka uwe mwaminifu, mchapakazi, msikilivu. Kwa nahisi mpaka kesho utaanza kunielewa nataka nini.
Asante sana madam. Na pia niseme tu kwamba nimekuelewa vizuri sana. Na nikutoe mashaka kwamba kazi yako nitaifanya kwa uadilifu na kwa umakini wa hali ya juu sana. Kwa sababu nilikuwa na shida sana na kazi. Na sasa hivi nimepata kazi, kwa hiyo siwezi kuichezea. Lazima nitaifanya kwa ufasaha zaidi. Kwa hiyo ondoa hofu kabisa.
Sawa, karibu sana na nitamwambia Maxi akwambie sheria za humu ndani. Hii nyumba ni kubwa sana na ina sheria yake. Kuna sehemu unatakiwa kuingia, kuna sehemu hutakiwi kuingia. Na naomba ufuate hivyo hivyo. Kama huku unavyopaona huku ni private. Umeona ambapo nyie huko hamtakiwi kufika kabisa. Nyie ni huko ambapo kuna sebre, kuna sehemu ya yani kuna kila kitu huko ambapo mnaweza mkafanya mambo yenu yote. Ila huku kama unavyoona hapo, yani huku ni mimi tu na vitu vingine ambavyo nafanya huku, sawa? Kwa Max atakupa misingi na sheria humu ndani. Karibu sana.
Asante sana.
Na karibu eh. Hapo basi unaweza ukakutana na Max huko nje.
Haya, sawa.
Haya. Afu samani, mwambie Max anifutie ile lenji pale. Nataka nitoke niende Mlimani City mara moja, sawa?
Sawa madam.
Haya, poa. Karibu.
Asante.
Haya.
Maumivu ya usaliti yanakata hadi ndani, yamenifanya niogope hata kivuli changu. Ulinichezea moyo kama ukuwa halali, sasa naokoa mabaki ya nafsi yangu. Maumivu ya usaliti yamenivunja nusu, ninajifunza kupumua tena peke yangu. Ulinivaa kama vazi ukalitupa barabarani, lakini sitavaa aibu yako tena kamwe. Simu ikalia usiku wa manane, ukanidai ni kazini umechelewa, lakini harufu ya mtu mwingine iliniambia ukweli.